Vision TV, bridging ideas to reality.
Naitwa Waziri Ramadhani, ni afisa masoko na uhusiano kutoka kampuni ya uwekezaji Tanzania UTT AMIS. UTT AMIS ni kampuni ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na lengo kubwa ni kuhamasisha Watanzania kuwa na tamaduni ya kuweka akiba, lakini akiba ambayo inawekezwa. Kupitia UTT mpaka sasa tuna mifuko sita ambayo ni Umoja Fund ambao ulianzishwa mwaka 2005, kuna mfuko wa Wekeza Maisha ulioanzishwa mwaka 2007, mfuko wa Jikimu mwaka 2008 na pamoja na mfuko wa watoto ulioanzishwa kwa mwaka mmoja wa 2008, lakini tukaanzisha mfuko wa Ukwasi mwaka 2013 na mwisho tukawa na mfuko mwaka 2019 ambao unaitwa mfuko wa bondi ama hati fungani. Lengo la hii mifuko ni nini hasa? Lengo ni kuhamasisha Watanzania wote kuwa na tamaduni ya kuweka akiba, lakini akiba ambayo inaenda kuwekezwa. Kupitia mafunzo ambayo yanatolewa na SIDO, tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania ama wajasiriamali ambao tunao jinsi gani ya kujiwekea akiba, lakini akiba ambayo inaenda kuwekezwa. Sasa kupitia uwekezaji ambao wanaofanya hapo baadaye watakuwa na akiba ambayo wanaweza wakaitumia kwa kuendesha mitaji yao ambao watakuwa wamefundishwa kupitia hapa SIDO. Sasa nawakaribisha Watanzania wote waweze kujifunza mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja. Ni rahisi kujiunga, kupata faida nzuri, na vile vile hata pale unapotaka kutoka kwetu ni rahisi. Nawakaribisha, asanteni sana, karibuni sana. Kupitia mifuko yetu ya uwekezaji, Watanzania hivi sasa wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kuweza kujifunza na kuweza kuwekeza katika mifuko yetu mbalimbali ambayo tunayo sisi UTT. Maana yake nini? Kwamba mifuko yetu yote inampa unafuu Mtanzania jinsi ya kuweza kuwekeza. Kuna mfuko mmoja ambao kima cha kuanzia tu ni shilingi 7,000 na hakuna kiwango cha mwisho. Sasa yoyote yule, hata mwenye kipato kidogo anaweza kaanza kuwekeza kwa kiwango hicho. Lakini kingine vile vile ni kukusanya hii pesa tuweke kama ni kapu la uwekezaji wa pamoja, twende huko kwa niaba yake ili kuweza kupata faida nzuri. Sasa kwa mfuko huu wa umoja, mwekezaji yoyote ama wawekezaji wetu wanaweza kuwekeza kwa kuanzia shilingi 7,000 na hakuna kiwango cha mwisho. Lakini tumeangalia vile vile tuna watoto ambao Mwenyezi Mungu ametupa ile neema, tunaweza kuanza kuwekezea watoto kwa kiwango cha kuanzia shilingi 10,000 na hakuna kiwango cha mwisho kwenye kuwekeza, ili hapo baadaye tuweze kuwasaidia watoto wetu waweze kuishi maisha mazuri kwa kupata elimu bora, kusoma shule nzuri na kuweza kufikia malengo ambayo huyu mtoto atakuwa amekusudia kuyafikia. Lakini tumewagusa vile vile wazee wetu. Kwa mfano mfuko huu unaitwa mfuko wa bondi ama hati fungani, kwamba leo mzee wetu amestaafu, anaishi vipi baada ya maisha ya kustaafu? Tunapata changamoto kwamba wazee wetu wanapostaafu wengi wao wanakuwa wanaishi katika maisha ambayo hatukutarajia kukutana nayo. Lakini tukaanzisha mfuko huu wa bondi kwamba huyu leo mstaafu atakuwa na uwezo wa kupata gawio kila mwezi. Maanake kwa mwekezaji katika mfuko wa hati fungani ama mfuko wa bondi anaweza kuwekeza kuanzia shilingi milioni 10, kila mwezi atakuwa anapata gawio ama ile dividend ambapo atakuwa anaweza kujikimu na maisha yake. Sasa tuchukulie mfano kwa huyu mstaafu amelipwa pensheni yake, akaigawanya ile pensheni labda milioni 50 akaiwekeza kwenye mfuko huu wa bondi. Kila mwezi atakuwa na uwezo wa kupata wastani wa shilingi 500,000 kwenye akaunti yake ya benki, lakini vile vile bado mtaji wake unaendelea kukua. Lakini wakati huo bado atakuwa na biashara zake nyingine ama shughuli zake nyingine atakuwa anazifanya. Sasa ina maana kwa kutawanya hii pesa yake itamsaidia yeye mwenyewe kuweza kuishi vizuri na kuweza kuishi hapo na kutegemea ule mtaji ambao amewekeza katika mfuko huu wa hati fungani. Lakini kingine vile vile tuna mfuko kwa ajili wale watu ambao wanawekeza kwa muda mfupi wakiwa na malengo ya pesa iweze kukua. Huu mfuko unaitwa mfuko wa Ukwasi ama liquid. Huu umewagusa Watanzania wote. Kwa mfano hata mtu mwenye kipato kidogo leo anaweza kuwekeza kwa kuanzia shilingi 100,000 tu. Na hapo ndo tunaona kwa nini serikali inawajali hawa wananchi wanyonge kwa kuanzia kiwango hicho kidogo. Leo Mtanzania yoyote anaweza kawekeza akiwa na malengo ya kukuza mtaji wake kwa kuanzia shilingi 100,000, lakini hakuna kiwango cha mwisho kwenye kuwekeza. Lakini ni mfuko ambao unampa fursa huyu Mtanzania pale anapotaka kupata pesa yake wakati wowote. Unafuu hupo, atajaza fomu kwa mfuko wa Ukwasi ama liquid, ni ndani ya siku 3 tu za kazi atapata pesa yake. Sasa basi ni muhimu kwa Tanzania kuweka akiba katika hii mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja ya UTT ili kuweza kukuza mitaji yao na kuweza kufikia malengo ambayo yatakuwa yamekusudia kuyafikia. Asanteni sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.